Walimu wanaendelea kutayarisha watoto.
Na katika harakati za kukuza talanta za vijana mashinani, bunge la Seneti linapania kutengeneza sheria itakayowezesha serikali kuu kujenga vituo vya michezo kwenye kaunti zote. Baadhi ya maseneta wakiongozwa na Spika Amason Kingi wamesema kuwa vijana wengi mashinani wana talanta zinazohitaji kupaliliwa na kutoa nafasi za ajira. Wakizungumza huko Mvindeni, kaunti ya Kwale, wakati wa mechi za talanta mashinani, maseneta hao wamesema wako tayari kupitisha kuwa sheria mswada unatayarishwa na seneta mteule Raphael Chimera wa kuwezesha serikali kuanzisha vituo vya spoti kila kaunti.
Si mambo tu ya mambo ya entertainment, lakini michezo ni ajira. Kuna watu wengi sana dunia hii ambao ni matajiri wa kubobea, sababu ni michezo, ni kandanda, ni masumbwi, ni michezo ya kukimbia.
Lakini mimi sitaki mcheze tu mpira kwa sababu ya kucheza mpira pekee. Nataka huu mpira iwe ajira kwenu nyinyi vijana. Lazima hii talanta safari hii, round hii, lazima hii talanta iwapatie nyinyi vijana ajira. Na ndiposa mimi kwa mtizamo wangu kibinafsi nimesema nitaleta mswada pale bungeni tuweze kushirikisha serikali yetu hii, serikali kuu ya William Ruto, itujengee angalau kila county sports center moja.
Mimi kama seneta wa kule Uasin Gishu nitaunga mkono huo msaada kwa sababu haitasaidia Kwale County peke yake. Nyinyi mnavyofahamu kule Uasin Gishu sisi ni watu ya mbio, na pia sisi tunahitaji hizo talent academies ndio tuweze kukuza talanta sehemu zote za Kenya. Kwa hivyo ile sheria ambayo Senator Chimera anatunga sio sheria ambayo itasaidia watu ya Kwale, bali ni sheria itasaidia taifa nzima la Kenya.
Na kwingineko, wavuvi wa wadi ya Kiunga, kaunti ya Lamu, wameanza kutumia mbinu